Okay guys, how are you? How are you guys? This is huge. Aya, kwa hiyo wale wote ambao tulikuwa tunashiriki kwenye Voyager ambayo hii ilikuwa inaitwa Space ID ambayo yenyewe inatoa domain name. Domain ukirudi katika hali ya kawaida ile ya tuseme kwenye maisha ya kawaida ya mtandaoni, domain name ni lile jina ambalo mtu analitumia kwenda kuweka kwenye website yake, ndio inaitwa domain name. Kwa mfano labda kileleni.com, mwananchi.com au ile .co.tz au .tz, sawa? Lakini lile domain name sasa either hiyo .com au .nini .nini, unajua zile dot ndio hizo ambazo zinatumika huku, ambao Space ID wanatoa. Watu wa kwanza kabisa kuziissue walikuwa ni Ethereum Name Services ENS, na nilionyesha hadi video zote na nikaonyesha jinsi gani wale jamaa ambao walisajili majina yao walivyopiga pesa ndefu. Kwa hiyo kulikuwa na vitu kama viwili ambavyo vilikuwepo vikubwa, lakini kimoja ndio kilikuwa kikubwa kuliko vyote. Cha kwanza kilikuwa ni kusajili kwanza lile jina. Ya pili ilikuwa ni unasajili kwa muda gani, kwa mwaka mmoja, miwili, mitatu. Kwa hiyo kuna jamaa alisajili almost miaka 10, alipiga dola kama 9,000 na ushevi, yani almost dola milioni 10, eti dola milioni 10, dola 10,000, karibia milioni 23 hivi za Kitanzania. Kwa sasa ilivyotoka Space ID, kusema ukweli, mimi kipindi hiki nilikuwa nimechoka mbaya, nilikuwa sina hela na category zote nilikuwa nazijua. Kwa hiyo kwa hiyo nilokutumia hii Space ID slash Voyager au Voyage, Bon Voyage, wengine wanaita Voyage, wengine Voyage, vyovyote vile. Voyage, Voyage. Wafaransa bwana, nifurahisha sana. Kwa hiyo utakuja kwa wale wote ambao walikuwa wanahisi kama huu ni utani, nimeshatuma. Kuna baadhi ya watu ambao wamesha claim, in short bado hawaja claim mpaka tarehe 22 ndo wana claim. Hii ni Voyager Season 1 ambao tumeingia na sisi tumepata token zetu. Alafu kuna Voyager Season 2 ambayo sasa hivi sasa ndio unaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo nitawatumia link na wale wote ambao wanataka kuingia kwenye Voyager Season 2, link ipo hapo chini na nitaeleza unaingiaje na unaendaje kufanya hivyo vitu vingine. Okay, thank you. Kwa hiyo tunakuja. Ukija hapa inabidi uconnect wallet yako, utaona hapa itakavyokuwa connected ni BNB. Saizi umeweka Ethereum hadi Arbitrum na ni zote tatu. Sawa? Kama ni BNB, kama Ethereum au kama Arbitrum. Space ID mara ya kwanza ilikuwa ni BNB tu. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa mimi kileleni.bnb, my domain, my listing na huko vitu vingine. Na vitu vingine tulishavifanya. Balance yangu hii hapa na almost dola 3 kama 6,000 hivi. Wrapped BNB ni 0.2. Kwa hiyo nakuja hapa. Hapa lazima uta connect. Connect inakuletea hivi. Kwa hiyo nitakuja hapa. Ili niweze kujua na kiasi gani cha Space ID token inabidi click. Sasa angalieni. Mara kwanza mimi nilikuwa sijajua hizi issues na sasa nikaona nikafika mpaka hapa, mbona nikaona sijachaguliwa. Nikagundua kwamba nilicollect Voyage ile, unakumbuka tulicollect ya kwanza, tulicollect ya pili, lakini ya tatu hatukufanikiwa. Nimetuma link kwenye group la Telegram kwa wale watu ambao tulikuwa wote, hebu waicheki kama wataweza ku connect. Mimi nimeconnect imeshindikana. Kwa hiyo maana mimi nimecollect hizi NFT ngapi? Siku zangu ni 61. Kile kipengele ambacho ndio hiki. Kwa hiyo inamaanisha kama ningetimiza mara tatu alafu ningekuwa siku zaidi, maana ingekuwa labda miezi miwili na mitatu, na sio ni money, a lot of money. Kwa sababu mwaka mmoja ilikuwa ni dola kama 10, nilitakiwa kama dola 50. 5 factors plus, yani kama mimi ukiangalia kileleni ni 1 2 3, hapa tumeona 6, kwa hiyo 9 kwenda mbele. Kubali. Haya, tunakuja hapa. Your primary name is easy. Process zote nilikuwa nimeshazitoa kule na watu wanajua. On both Arbitrum, .arbitrum na .bnb. Kwa hiyo mimi nimeona nini? .bnb tupu, kwa Arbitrum sina. Jamani, tukisema hivi .bnb ni sawa sawa na hapa nilivyokuonyesheni kwamba baada ya kuweka ile address ndefu hii hapa, mimi ukiandika jina langu tu.
kileleni.bnb unaweza ukanitumia coin kwenye hii jina hili na nikapata. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni domain yangu badala ya kuandika hizi address ambazo ni ndefu. Ndio maana ya baada ya kuandika haya manamba tunaandika jina. Ni sawa sana watumiaji wa Twitter. Twitter ukienda kusajili jina pale unapewa namba. Kwa hiyo zile namba ukizitoa ukiweka jina sasa ndio inakuwa kama domain yako. Kwa mtu akituma pesa kwenye hii kileleni.bnb zinanifikia. Space Galaxy Hot, hii hapa si. Kwa hiyo zingekuwa hizi nyingi, pointi zingeongezeka, na hii zingekuwa tatu ingeongezeka, na hapa ningeoni Arbitrum nayo ingeongezeka. Kwa hiyo Arbitrum sijaoni hapa, isina siku nazo ni chache. Kwa hiyo tunaangalia available ni ngapi? Jamani, hizi hapa zinaonekana. Umeona? Kwa hiyo dola Arbitrum ni dola 122.37. Lakini hatujajua kama hii sawa ni hii Ethereum Name Services itakuja kwa dola 1 au kwa dola 0.01 au kwa dola 0.1. Kama ikiwa dola 1 basi mimi nitakuwa na dola 122.37. Nikiwa kama dola 10 maana yake nitakuwa na dola 1200. Sawa? Yes. Kwa hiyo guys, hiko ndo kitu ambacho kipo na I hope kila mtu ameona kitu ambacho kipo, na hizi hapa nitaenda kuziclaim tarehe 22. Leo ni tarehe 20, saizi saa 7 kasoro. Leo tarehe 20, kwa tuna siku mbili kabla ya kwenda kuclaim, na nitaclaim hapa, wote mtaona. Na waonyeshe watu kwamba hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo kama ikiwa ni dola 1 maana yake, yani hata kama ikiwa nusu dola, mimi nimetoa dola 6, nimepata dola 122 kwa kufanya tu vitaski vingi. Sasa si faida jamani. Okay guys, have a nice day. I hope you kila mtu atakuwa ipo fresh. Ciao.